Harmonize nyamwika nyamwika, fumua, wameingia choo cha kike. Fumua baba, wameingia choo cha kike, nyimbo haiendi. Fumua baba, fumua konde, fumua konde, wameingia choo cha kike hawajielewi, fumua. Yani watu watatu kwa mtu mmoja, achia ngoma. Tutawapa washindane na Poshi, wao watashindana na Poshi, watashindana na msambwanda wa Poshi. Mziki waache, mziki hawawezi, mziki hawawezi. Fumua baba, nyimbo haiendi kabisa.
Japo mara nyingi tunakuonaga una yeah, ni swali la hapa hapa.
Naombeni pia swali ambalo linaendana pia na
Mara nyingi Mwijaku huwa tunakuona una ile ku back to society. Tumekuona juzi kati pia ulimuona ulimpa TV yule alijenga nyumba yako.
Jenga nyumba yangu.
Leo umekuwa balozi, I think kama sijakosea, sijui ni balozi ama ni nini kwenye hii brand mpya ya Spark 20. Kupitia hii simu mpya umeielezea vingi sana. Tofauti na vile ambavyo pia umeielezea, kitu gani cha special na una dedicate kwa nani hii simu? Kwa sababu najua Mwijaku ni mtu ambaye pia mara nyingi tunakuona kwenye jamii unapeleka na nini, labda kwa mtu ambaye pia anakutizama sasa hivi, hata kama ni msanii mwenzako, wewe unamuona ana simu ya aina ya tofauti tofauti, una dedicate kwa nani?
Kabisa. Sawa. Mimi nisipepese maneno kwa sababu siku hizi tunaishi kwenye maisha ambayo digital platform ime take over. Content is everything. Yaani kokote unapokuwepo, ukiwa kwenye gari ni content, unarekodi. Ukiwa hapo unarekodi, content ndio inauza. Kwa hiyo ili upate content itamshawishi mtu kutazama, lazima uwe na Tecno Spark 20. Na mimi hii sipepesi maneno. Nyinyi balozi wenu Mwambino, si ndio? Balozi wenu si Mwambino Airtel. Kwa hiyo namshauri Mwambino, ametoa nyimbo lakini picha zake alizopiga hazina ubora. Picha alizopiga Mwambino hazina ubora. Sasa kwa sababu Airtel wako hapa na wewe ni balozi, hebu njoo, naomba mumpeleke. Mimi nitailipia kwa gharama yangu. Nitalipia, naomba ulimwengu, naomba kwa gharama yangu Tecno Spark 20 mpelekee Diamond Platnumz. Ni balozi wa Airtel, mpelekee. Mimi nailipia kwa pesa yangu. Nailipia kwa pesa yangu kwa sababu picha zake sio ng'aavu.
Ni shilingi ngapi unalipia?
Nailipia, inauzwa shilingi ngapi? Nailipia hapa hapo. Mama msije kusema oh.
Watuambie eti ni bei gani?
Namkabidhi dada hii, mpelekee balozi wenu. Chukua.
Mwijaku 600,000 hiyo simu eh?
Mpelekee balozi wenu. Na nalipa advance.
Lipia kabisa 600,000.
Nalipa advance ningeenda kunywa kwa sababu nimetoka nimechange airport.
Sio baadaye ufuate hayo maokoto Mwijaku.
Sipati, nimelipa advance, mpelekee ili apate picha zenye ung'ao.
Hiyo ni shilingi ngapi Mwijaku?
Anatumia Airtel. Hii ni kama 500,000.
500,000. Kwa hiyo bado 100,000 hapo.
Kwa hiyo nyingine ambayo nitaileta. Kwa hiyo hii utamkabidhi ili apate picha zenye ung'avu.
Kwa nini usingepeleka mwenyewe mwenyewe?
Mimi sasa hivi na mambo mengi, yani niache kwenda kusambaza viatu nikae nimpelekee mtu mmoja. Kweli nitakuonekana nimetumia muda vibaya. Yaani niache kuwafuata vijana wenye vipaji nibebe mtu mmoja.
Si unamshawishi kuhusiana na simu Mwijaku.
Ndio maana nimemchukua mwakilishi wake, anampelekea simu yangu, nimeshainunua mimi kwa pesa yangu. Swali lingine?
jamani, tunashukuru.
Mwijaku, mimi na swali la mwisho. Wakati hamjaenda Ivory Coast kulikuwa na issue ya Baba Levo na mke wake.
Wewe Baba Levo na mke wake, nisikilize. Baba Levo na mke wake, changamoto za kwao za maisha, wanatakiwa wakuze vipaji, wazae, lakini wazae watoto wenye vipaji. Sio wanazaa tu watoto hawana vipaji. Wazae watoto wenye vipaji. Tecno wameshaonyesha ishara hapa. Mtoto akijua kucheza mpira wanampa viatu bure. Mpira umeona huu hapo, viatu hivi hapa. Sasa yeye anazaa, unazaa watoto wana vipaji. Niwaambie tu, na kuna maisha nimwambie atulie. Ngono zembe sio nzuri, atulie. Kuna UTI, kuna gono, kuna kaswende. Atulie. Magonjwa yote kashaumwa.
Haya, asanteni jamani.
Kuja kucheza naye sisi kwa shida. Na mnajua sisi hali yetu huku, vizazi hatuna, ule michezo sisi haijaanza chini. Sasa zikiibuka kampuni kama hizi ambazo Tecno zinakuja kuibua vipaji kuanzia utotoni, manake tayari mtoto anakuwa anatengeneza wazo la kuwa professional. Sio unacheza huku unaenda kuuza karanga, unacheza huku na mtu kama Msuva alienda THT ambaye ndio alipiga goli ambalo limeandika historia. Inaweza kaa ina ushangiliaji bora wa goli bora ukatoka kwake. Mwanzo alikuja THT kwa kuimba. Imagine, kwa sababu kulikuwa hakuna chini taasisi ambazo zinaweza kumwezesha focus. Kwa nini alikuja THT? Alikuwa anajua mimi najua kucheza mpira lakini sina mtu wa kunishika kupata viatu, kupata vitu kama hivi. Lakini leo Tecno umekuja, mtu manake kama ana uwezo wa kucheza mpira atacheza mpira. Kwa hiyo wachezaji wetu walichokifanya wamejitahidi sana, wamejitoa sana. Na tusiwalaumu, tuwapongeze kwa sababu tumeandika historia. Historia ya kwanza kuondoka na pointi 2 kwenye mashindano haya ya AFCON. Kwetu sisi ni njia imeonekana. Tungeondoka weupe garasa ingekuwa shida. Japo leo iliniuma sana tulivyoshindwa kudhibiti goli tuliocheza na Zambia. Yaani Zambia alikuwa wa kwetu yule. Na kiukweli kwa mara ya kwanza nimeanza kumchukia Chama kwa sababu Chama alivyoingia alibadilisha mchezo.
Mimi ni shabiki wa Simba na nampenda sana Chama, lakini kwa mara ya kwanza namchukia Chama. Kwa sababu Chama asingoingia au hata kama angeingia asingoenda kuonyesha chachandu pale katikati, tulikuwa tumeondoka mlizi. Kwa sababu Chama alipoingia Zambia walibadilika kimchezo. Pale katikati wakatawala, wakawa wanatoa zile press pass zile za haraka haraka. Na hii goli na nini imetoka kwa Chama, koro inaniuma kwa sababu Chama anacheza Simba, lakini namchukia kwa kitendo alichotufanyia. Ila wachezaji wakija, jamani, tusiandike maneno ya tofauti, tuandike maneno mazuri kwa wachezaji. Lakini ya kuwatia moyo, tusiwanyoshee vidole. Wameplay part kubwa sana. Mohamed Hussein Tshabalala, angalieni juzi na Kongo alivyokuwa anaupiga. Anaupiga mpaka unasema huyu mtu yuko tayari kuumia, anaingiza mguu na mnajua wa Kongo anavyochomeka miguu, anaingiza miguu. Samatta kule mbele ana haha, umri umeenda lakini ana haha. Roho inataka, mwili hautaki, lakini anapambana mpaka umia. Mnaliona. Kwa hiyo tuwaandikie maneno mazuri wachezaji wetu, tutawajenga kisaikolojia. Hata hao wapya ambao wanakwenda kutengenezwa na Tecno, tunakwenda kuwapa viatu. Wakiona leo Sam Misago ameandika hichi, Millard Ayo ameandika hichi, Rickmedia ameandika hiki, sijui nani ameandika kizuri, atapata moyo, kumbe hata nikifanya kitu nitaandikwa vizuri. Lakini wewe leo unamweka Samatta afu unamchamba huyu mtoto, tunaenda kumpa kiatu. Tecno kazi yake itakuwa down equal to zero. Ataogopa. Lakini leo Tecno anampa kiatu, anasema kama Tecno imejitokeza imenifuata mkoani imenipa kiatu. Alafu mwandishi ananiandika, amemwandika Samatta vizuri. Tunatoboa ndugu zangu. Tunatoboa. Tunatoboa. Na niwaambieni, Ivory Coast tulikula bata lakini.
Mwijaku, kuna clip yako ambayo uliposti baada ya mechi yetu ya mwisho na Congo, ni kama unatoa machozi, unalia kweli kwa uchungu, unagagaa na nini. Maoni yakawa ni mengi sana kwa wadau kutokea huku Tanzania. Pia nimeona pia Baba Levo akasema umerekodi before kabla ya mechi, ni kama ulikuwa unafahamu kile kienda kutokea pia. Yale maoni ulivyoyaona Watanzania kile kikao cha leo unalia, ukizungumza mama amekwambiaje pia, uliyachukuliaje pia na mama alishaongea naye?
Asisi mimi ndo ninayekwambieni. Mimi nililia baada ya mechi. Sasa mimi ni edit, picha nimeedit, nimetia mwanga. Kama nyinyi mtasema mchana ni nyinyi, mimi ndo nilorekodi nimetia mwanga. Alafu kule ni Cote d'Ivoire, tupo masaa 3, nyinyi mmetutangulia. Mtasemaje mchana? Mmetutangulia masaa 3. Kule sisi ikiwa saa 10, nyinyi huku sijui saa 2, sijui saa 1 kiza. Naongeaga na mke wangu, nampigia simu kupitia Tecno. Huwa naongea naye WhatsApp video. Anashangaa niko barabarani kweupe, yeye usiku anafunga madirisha. Unajua ukiishi kwenye gorofa, madirisha juu unafunga kwa kupanda. Kwa akawa anashangaa. Nikaambia huku mchana huku mchana huko usiku. Kwa hiyo ile video of course niliumia kutokana na matokeo. Mimi ile video nilirekodi muda mchache kabla mpira kuisha vile. Kwa sababu nilishaona dalili zetu za kutoboa hapa hazipo, kwa hiyo nililia, niliumia na niliumia pia kuonyesha kuumizwa kwa sababu Daktari Rais Samia Suluhu Hassan ameplay part kubwa. Unakumbuka kusudia kwenye harambee ya timu zetu za taifa alitoa na marafiki zake milioni 500. Alitoa. Kwa hiyo na watu wengine wametoa. Kwa hiyo matokeo yakiwa sio mazuri kidogo naye anaumia. Ila tusife moyo kwa sababu timu za taifa sio moja tu tunazozichangia. Hata Tecno ndio inabidi tuchangie. Hata tulikuwepo tuchangia. Na Tecno pia tutachangia kwenye hili. Tuwashike, tuna timu 5 za Taifa Stars.